Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya show kubwa nchini Marekani, lakini hajawa mwepesi kuweza kuwa na post show zake ambazo anazifanya. Sasa sijajua ni kwa sababu ya pengine maybe the way ambavyo watu wanakuwa wanamclash, lakini kikubwa ambacho amekifanya mapema hii leo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ni kile ambacho alikifanya siku ya juzi, na ilikuwa kwenye tamasha la Afro Nation Festival, moja kati ya tamasha ambalo linaendelea kuexist na ratiba yake kama sijasahau nilikuwa nishakusogeza nayo, lakini in case you don't know ni kwamba hili tamasha lita exist kwa zaidi ya siku 4 kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27. Tarehe 23 ambaye nitakusogeza sogeza nayo baadaye hivi. Lakini kikubwa pia mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, shout out kwa net kutokea 254 Kenya. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love, mnasema mnatupenda sana kwenye comment section, na sisi inakuwa inatufanya sisi tujifeel more energetic na kuendelea kupiga mzigo kama ambavyo inatakiwa. Lakini pia wanetu kutokea 256 Uganda tumekuwa tukiona love ambalo mmekuwa mkitushow, bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love la kutosha, na mimi sionagi tabu kuweza kuwapa shout out hewani wanetu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section. Kwa hiyo baadaye hivi na kusogeza na story hiyo. Lakini story kubwa this time around mtandaoni ni ile story ya msanii wa Marekani ambaye anafahamika kama Lil Durk kuweza kumuomba collab Harmonize, na ameweza kuthibitisha mwenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Twitter. Lil Durk ameandika hivi: "Yes, I didn't expect Harmonize TZ is most talented. You have to expect for new music ASAP." Anakuambia alikuwa afikiri kama Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wana kipaji sana, lakini anakuambia inabidi usubirie mziki wake kwa maana ya collab ya Harmonize pamoja na msanii Lil Durk inaweza ikatoka muda wowote kuanzia sasa. Na Harmonize amepita pale na akasema can't wait my G. Hii inaonyesha the way ambavyo mziki wa Harmonize umeanza kukua this time around, mpaka msanii wa Marekani anasema kwamba alikuwa ajui kama Harmonize yuko talented kiasi hiki na anategemea kufanya ngoma na mtu mzima. Kwa unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo anazidi kuingia kwenye nafasi nzuri kimuziki na huenda akaja ku take over, kwa sababu kwa mtu mzima Lil Durk ambaye baadaye hivi nitakusogeza na taarifa zake, si msanii wa kubeza. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huenda Harmonize pia akaweza kufanya vizuri kwenye tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest, moja kati ya matamasha ambayo yatafanyika, na hii itakuwa ni tarehe 1, itakuwa ni tarehe 1 Oktoba 2021. Harmonize tunamtegemea akatuwakilishe kwenye tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu jamaa ambaye amesema kwamba anaachia ngoma na Harmonize muda wowote na amesifia kipaji cha Harmonize, jamaa ambaye anafahamika kama Lil Durk, ni kwamba majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Duke Derrick Banks. Alizaliwa Oktoba 19 mwaka 1992, na yeye ni rapa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki record label pamoja na group ambalo linafahamika kama OTF kwa maana ya Only the Family. Moja kati ya magrupu ambayo mtu mzima Lil Durk aliyaunda ilikuwa ni mwaka 2010 mpaka this time around, huku likiwa lina members wengi kuwahi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Marekani. Mfano mtu mzima na Dodilo, OTF C3, lakini THF Zoo, akina Bona, akina Bonimu ni moja kati ya ambao wako signed chini ya record label ya mtu mzima Lil Durk ambaye anafahamika kama OTF. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu, kuna members wengi ambao wameshapoteza maisha kwenye grupu hili, akiwemo mtu mzima King Von, lakini akiwemo mtu mzima La Copone na watu wengi wengi tu ambao waliwahi kuwa signed chini ya grupu hilo la OTF la mtu mzima Lil Durk. Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya wasanii wakubwa, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wana record label zao, kitu ambacho kinamfanya kinaweza kikampa nafasi nzuri Harmonize hata ya kuweza kuingia contract tofauti tofauti na msanii Lil Durk. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Lil Durk alianza kuwa serious kwenye muziki pale ambapo aliweza kuwa signed na mtu mzima French Montana, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011, lakini ikamfanya yeye aweze kuachia mixtape yake ambayo ilifahamika kama Life Ain't No Joke.
ambaye aliachia ilikuwa ni tarehe 19 Oktoba mwaka 2012. Mtu mzima Lil Durk iliweza kumweka kwenye ramani nzuri ya kimuziki, huku ikiwa ina ngoma nyingi nyingi nyingi, ikiwemo ngoma kama ya Them Niggas, lakini ikiwemo ngoma kama Lie Here, ngoma kama Action, ngoma kama Mall Girl, Amon, na ngoma kama Days of Our Lives, ngoma kama Animal ambayo ilikuwa na urefu wa dakika 3 na sekunde 2. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa katika mixtape hiyo ambayo ilimpa mafanikio makubwa mtu mzima Lil Durk, ambaye this time around amesema muda wowote kuanzia sasa ana uwezo wa kufanya collab na msanii kutokea Mtwara ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Anazungumzia mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahari, wengi wakipenda kumpa majina kibao. Lakini pia ifahamike kwamba mtu mzima Lil Durk ni mmoja kati ya watu ambao wana watoto wengi pia, kutokana kwamba ana zaidi ya watoto 6 mpaka this time around na umri alionao umri wa miaka 28. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana watoto wengi. Lakini pia mtu mzima Lil Durk hajawahi kushinda tuzo licha ya kwamba ni msanii mkubwa, na Billboard kwa mwaka huu wameweza kumtaja kama msanii ambaye ameweza kuingiza ngoma nyingi katika Billboard, lakini hajawahi kuchukua tuzo, lakini amewahi kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, moja kati ya tuzo kubwa Marekani ambazo zilianzishwa ilikuwa ni Mei 4 mwaka 1959, zimedumu kwa zaidi ya miaka 62. Aliwahi kuwa nominated katika tuzo hizo lakini hajawahi kushinda. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msanii huyo ambaye amesema anatoa ngoma na Harmonize aliwahi kushirikishwa pia kwenye tuzo za NAACP, lakini hakuwahi kushinda. Pia alikuwa ameshirikishwa kama Outstanding Hip Hop and Rap Song na ngoma yake ya Laugh Now Cry Later, ambaye alikuwa amemshirikisha mtu mzima Drake. Kwa hiyo nategemea kwamba na maoni yako utayafanyaje, utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakwambia kwamba utaishajiunga na sisi na zile infotainment zote kale utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Lakini shout nyingi ziende kwa Isa Chipeta, shout nyingi ziende kwa Mkwanda Pascal, shout nyingi ziende kwa Mustafa na Mtonya. Shout nyingi ziende kwa Selemani Songora, lakini shout nyingi ziende kwa Abdalla Aluna, Zongela Haluna pia. Shout nyingi ziende kwa Marcos George, Abdalla Haume, ni watu ambao wameweka comment zao kwenye comment section. Kwa hiyo na wewe pia ukitudropshia comment zako kwenye comment section pia na sisi hatuna kitabu kuweza kukupa shout zako ambazo umekuwa ukizistahili. E bana, mi sina mengi, lakini kikubwa ambacho napenda nikuseme nacho ni kwamba mi na sign out. See you, boom shakalaka. Bila kuwasahau pia wanetu kutoka 255 mmekuwa mkishow love la kutosha, na sisi tuna appreciate kile ambacho tunakifanya. Wanetu kutokea Uganda, Rwanda na Burundi, one more time mmekuwa mkishow love. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.